Nitaelezea kwa ufupi kama mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ambayo yanafanya kazi huu upande wa Kilifi katika ukanda wa Pwani. Tunazungumzia kuhusu ushuru ambao tumeona serikali ya Kenya Kwanza inajaribu kupendekeza ili kuweza kufanikisha bajeti yao ambayo wanataka kuipitisha ya 2023-2024. Tumeona yale mapendekezo wanayopendekeza ni wazi yanaenda kutupatia shida zaidi katika hali ya uchumi tayari ambayo katika hali ngumu ambayo tumeiona. Inaenda kuumiza ule Mkenya wa chini zaidi. Tumeona hapa vile nimesoma kwenye statement, kuna pesa ambazo zinapotea kila mwaka zaidi ya 700 billion na zinapotea kwa ufisadi, na hatujaona, kando na kuwa wanasema wanataka kuongeza ushuru, hakuna mfumo mwingine wote wametuonyesha vile watakavyoweza kuchukua zile pesa ama kurecover zile pesa ambazo zimekuwa zikipotea kwa ufisadi ili kuona kwamba uchumi wetu unazidi kuboreka zaidi. Kwa hivyo hapa tuko katika hali ya kutoa kilio kwamba hili pendekezo limepatiwa wabunge. Kwa hivyo sisi tunaomba wabunge wetu wahakikishe kwamba hawatapitisha haya mapendekezo ili kuona kwamba huu mswada ama huu mjadala wa masuala ya kuongeza ushuru uregeshwe tena kwa mwananchi wa kawaida aweze kuulizwa kiundani na kutafakari kiundani kuhusu masuala ya kutoza ushuru, kwa sababu tunaona asilimia kubwa ya Wakenya hawana kazi. Kwa hivyo huu ushuru utakuwa unatolewa nani kama watu hawana kazi? Ni watu wachache. Na tukiangalia pia historia inatuonyesha Wakenya wengi ambao wanatoa ushuru ni wale wako katika mapato ya chini. Wale watu ambao wana mapato ya juu tumeona hawatoi ushuru, wanajihusisha kwa ufisadi, hawafungwi, wanaenda kotini, wanaachiliwa, wanaregeshewa mamilioni yao. Tumeona makamu wa rais aliregeshewa pesa zake, tunaona viongozi wa kisiasa wakiregeshewa pesa zao, na ni kesi za ufisadi. Kwa hivyo tunaona kuna hali ambayo haitatupatia mwelekeo ikiwa wabunge wetu watakubali kupitisha huu mswada ambao umependekezwa na serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo sisi tungependa kuwaambia wabunge wetu tunawatazama kwa makini sana. Iwapo watapitisha huu mswada, basi sisi tutakuwa hatuna budi ila kuomba wananchi wetu watazame vizuri, na ifikapo 2027 huu mswada ndio tutautumia kuamua nani atakuwa kiongozi wetu kama mbunge wetu ukanda huu wa Kilifi. Ningependa kuachia hapo.